Islam inakuletea mwangaza.
Naam, nani wa kwanza? Au hakuna? Naam ya wala. Naam, ni mtu mmoja, mtu mmoja. Kama kisa alisema kuna nabii atakuja hana hata mtu. Yaani yeye mwenyewe katika umati wake wote hakuna hata mmoja alimwamini. Naam, ulizo la pili. Mmoja hivyo kwa maana mmoja. Na hiyo tena kuonesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kama kisa umesikia wa mwisho Mtume alisema wa nabii wa laysa mahu ahad. Na atakuja mnabii hana mtu hata huyo. Tena mbaya kama huyo, wale watu wake kwa kuwa ni wengi watampinga mbele ya Mungu. Wamwambie ma balagha hadhi, huyo hakutufikishia ujumbe mbele ya Mungu. Na yeye yule ataambia Mola wangu nilifikisha na wewe ni shahidi. Lakini kwa kuwa ni mmoja na wao masauti ni mengi, wataonekana kama wanamshinda hoja kwamba hapana, anatusemea hongo, hakutufikishia. Naye anasema nilifikisha. Allah anawaambia sasa tutaamini ya nani? Yeye anasema Mola wangu wewe ni shahidi, nilifikisha na unajua. Na wenyewe wanasema Mola wetu hakufikisha. Anasema mtume wetu Muhammad. Wale jamaa kwa ugararizi watasema tena hatutaki ushahidi wa malaika wala wa nani, tunataka ushahidi wa binadamu kama sisi. Allah atawaambia hakuna tatizo. Allah atawachagua atakawachagua katika ummati Muhammad, waje watoe ushahidi pale mbele, maana ni kwenye uwanja wa hesabu, watu wote wapo. Kisha watasogea ummati Muhammad. Allah atauliza ni kweli huyu alifikisha au hakufikisha? Hawa jamaa wako na haki. Kisha ummati Muhammad utajibu ukisema kwamba alifikisha. Hawa jamani wagararizi. Na wale watageuzia kibao, nyie mlijua aje nyie kama alifikisha na mlikuwa hamko? Na wale ummati Muhammad watajibu wakasema akhbarana rasuluna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya ambayo leo yanatokea hapa mbele ya macho yetu, aliyatuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kitu tunaambizana hapa, si habari za mtume. Naam, na ndio mtume wakati anazungumza hiki kisa aliwasomea aya maswahaba katika suratul Bakara, kauli yake Mwenyezi Mungu baada ya bihi minashaitani rajim. Mungu anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah anasema hivyo ndivyo tumekujalieni ummati Muhammad sallama kuwa umma wa uadilifu, ili mje mtoe ushahidi kwa watu, ndo kwa watu. Na nyinyi ummati Muhammad, mtume wenu Muhammad atakuwa ni shahidi kwenu, naye mtume atakuja kutoa ushahidi kwenu kwamba alifikisha. Maana na mtume wetu Muhammad sallama na yeye zamu yake itakapofika watakuwepo washirikina hasa wa Kikureishi na wengine wajinga katika wajinga, na hasa wale ambao walimdiriki, watamtuhumu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba hakufikisha. Lakini mtume pia naye atambia Mola wangu nilifikisha na wewe ni shahidi. Na hapo ndio watatamani labda ardhi iweze kuwameza, kwa sababu Mwenyezi Mungu haendi kinyume na yale aliyo ahidi. Na hayo Mwenyezi Mungu ameyataja pia ndani ya Qur'ani. Kwa wale wenye kusoma Qur'ani, mimi mnasoma tafsiri katika suratu An-Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kama sikusahau, baada liadhi bihi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allaha haditha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema nini? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi siku hiyo ya kiyama kila umma tutakapouletea shahidi, kwa maana mtume wake autolee shahidi, Wajiina bik, na we Muhammad sallallahu tutakuleta ala haulai shahid, ili utoe ushahidi kwenye umati wako. Yauma idhin, siku hiyo, yawadu alladhina kafaru, watatamani wale waliokupinga, antusawa bihimul ardh, watatamani ardhi iweze kuwameza. Allah anamalizia anasema wala yaktumuna Allaha haditha, na Mwenyezi Mungu maneno yake sio uongo, mtayaona yatatokea hiyo siku ya Kiyama. Allah tujalie, atufishe, ameturizia na tuko Waislamu. Allahumma amin. Maliza. Naam. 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 Kijana anataka ajue ruqya inakwendaje. Ruqya ina masharti. Miongoni mwa masharti ya ruqya, la kwanza iwe ayakuna bikalami mafhum maanaha, isomwe ruqya kwa maneno ambayo yanaeleweka tafsiri yake. Maana usendi kwa mtu akakaa anarapua rapua, na kama na wewe hujui Kiarabu anakuambia labda hiki ni Kiarabu hiki, kumbe ni maneno yake yamechanganya changanya, la yajuzu. Iwe ni katika maneno ambayo yanaeleweka maana yake. Katika sharti ya pili, ayakuna bilughati al-arabia. Ruqya haiendi mkirundi kaka wala mkibembe. Ruqya inasomwa ni mkiarabu. Ikiwa ni aya ni mkiarabu, na ikiwa ni dua zilizopokelewa, mfano audhu kalimati llahi taamati min sharri ma khalaq, usileti tafsiri zako za ajabu ajabu, isome mkiarabu hivyo hivyo. Katika pia sharti za ruqya asomewe Muislamu, maana ruqya ni ibada. Maana kuna wengine mmegeuza ndio kazi ya kupiga hela, hata akija sio Muislamu nataka umshindilie naye, utakutana na Mungu. Sharti pia ya nne katika masharti ya ruqya pia, yule mwenye kusomewa awe na imani na hiyo ruqya, awe na imani kwamba ni sababu inaweza akitaka Allah anaweza kapona. Maana kuna wengine anakuja anakuambia jaribu kwanza tuone, maana ishatibiwa na wengi. Ikichukua ni masuala ya kujaribu hapo haitanufaisha. Ni lazima awe na imani kwamba thabata na hii itakuwa inafaa. Na sharti ya tano ambayo ndio kubwa, ni lazima yule mwenye kuisoma awe na uchamungu. Ukijijua uko mchafu, usende kuparamia mwenzako eti unamtibu. Uko mchafu, kana uchafu wako ka pembeni. Uwe msafi. Maana kuna wengine mapepo unasoma linakutisha na ninakwambia kabisa natoka humu nakuja kwako. Kwa hiyo ukianza kutetemeka na nikajua na wewe uko taabeni, linaweza likahama kweli na macho yakakutoka. Na huwa yanatokea. Unasikia alienda kutegua mtego wa watu, mshibuka umempitua. Hayo yanatokea tu mara nyingi. Unasikia mtu yeye ndo alikuwa mganga alafu yuko paralyzed ndani. Nadhani anatokea, wazee wanajua. Basi anakuwa tu kuna na yeye hayuko tayib. Kwa hiyo ukijijua tuko mchafu kaa mbali. Maana bila hivyo unaweza kuwa mtihani. Naam, tunachukua watu watatu. Moja, mbili. Swali moja moja.
Siku zinaisha ulitufundisha darasa la kuhusu kusali sana suna
Kusali, naam, kusali suna mara nyingi.
mara nyingi, haswa kule dakika 12 kwa siku,
Naam. Naam, ili uandae kartie yako kule peponi.
ndio kujengee vila.
Naam, ndio maana yake. Ulilifuata kabisa.
Sasa
Tukasema rakaa mbili kabla alfajiri, 4 kabla dhuhuri, 6, 2 baada ya dhuhuri 8, 2 baada ya magharibi 10, 2 baada ya isha 12. Kizieneza kinyumba kinapanda. Tena ogopa ujenzi wa Mungu sio hizi za kwetu, ni kinyumba kinyumba kweli.
hakuna tope.
Na hamna tope tope hapana, ni first quality. Allah tujalie.
Sasa mimi nakuja kusali magharibi, nakutana wanachanga
Naam. Wanachangana na isha kama jana vile.
kama vile jana.
Naam.
Sasa niko na nenga nipate hiyo vila kwa sababu wanachanga.
Naam, naam.
Sasa baada ya kusali hiyo magharibi tunachana na ishai, tasali suna mbili au suna
Naam. Naam. Si ina vile vile. Na unapiga mbili afu unapiga mbili tena. Ili ile idadi yako ienee. Allah anakupa Sheikh. Allah sio mbanizi. Allah hatakwambia TV wamechanga leo nyumba haimo, atakupa. Allah anakupa kabisa, usijinyimi. Na tena nakuhusieni ndugu zangu, na hasa watu wa kamati, nakuhusieni, mvua ikinyesha ile ambayo inaonekana ni mvua, hapana manyunyu changeni sana. Sunna tuitumie. Maana kuna wakati mnapuuzia mnaviacha, alafu kuipata tena hiyo fursa ni kujaliwa. Wakati tulishaisoma hadithi hapa kwamba Mungu anafurahi pindi anapoona tunatumia Ruhusa zake alizotupa. Kwa hiyo tumfurahishe Mungu. Zinazopatikana tunachanga, hata pakiwa darsa tunachanga, alafu mhitaji darsa liendelee, tunaendelea kama tunafanya hata hapa hivi. Tunachanga salafu, tunapiga darsa dakika zetu 30 tunasambaa, inakuwa ni bora zaidi. Na kama kisu ukiwa msafari umevaa soksi, tulishasoma hapa, ni ruhusa, tumia kupakusa juu, punguza sala, usiachi, ndio fursa. Na vile vile ukiwa unasafiri Ramadhani, kula mchana ni ruhusa upate thawabu. Maana kuna wengine wanataka hoja za kijinga tena, wanajua kulipa somo, wengine wako wanakula. Sasa vinakutania wapi? Ni ruhusa itumie. Na
Naam, Sheikh, nilikuwa naomba tusaidie tufunze yale mambo yote ambayo mwanamke haruhusiwi kufanya wakati wa katika hali ya damu ya hedhi.
mbona ni mengi ndo? Ni mengi sana kwa kifupi. Mwanamke akiwa msiku zake haruhusiwi kushika musafu. Musafu, tunaposema musafu maana ni kitabu ambacho ndani yake mna Qur'ani. Hapana simu. Maana kuna wakati mnaingiza akili, mbona na msimu mna Qur'ani? Hiyo ni simu. Mimi nimesema kitabu. Kitabu ambacho ndani yake mna Qur'ani kinaitwa mushaf. Akiwa msiku zake haruhusiwi kukishika. Allah amesema la yamassuhu ila almutatahhirun. Haruhusiwi. Moja hiyo. Pili, akiwa msiku zake haruhusiwi kuingia msikitini. Kuingia msikitini haruhusiwi. Na akiwa ameenda umra au hija, akiwa msiku zake haruhusiwi kutufu kwenye Alkaaba. Na hayo wanawaambiaga hata mahujaji wanapokuwa wameenda. Haruhusiwi kutufu kwenye Alkaaba kwa sababu pia ni nyumba ya Allah, ni nyumba tukufu. Hana hiyo ruksa. Lakini inajuzu kusoma Qur'ani akiwa msiku zake mkichwa. Inajuzu. Au kuisoma hata akitumia simu yake. Maana simu sio musafu. Inajuzu. Na inajuzu hata kufanya dhikri akiwa msiku zake. Inajuzu pia. Sherehe imemruhusu. Na inajuzu pia kumkumbatia mume wake. Kumkumbatia kwa kumbusu, kwa kumkumbatia hata kitandani. Inajuzu biduni jimaa, bila kutenda tendo la ndoa. Inajuzu. Alikuwa anafanya hivyo hata mtume wetu Muhammad. Sallam Aisha amesema pindi wapo msiku zao mtume alikuwa hata anawakumbatia, wanajifunika shuka moja bila matatizo. Hawatendi tendo la ndoa. Dini inaruhusu. Na anapokuwa msiku zake, dini imetufunza kwamba tumhurumie sana. Tumhurumie sana. Asiwe msiku zake pia ukampa makazi mazito mazito, marefu marefu, sio vizuri. Kwa sababu ni kiumbe pia dhaifu. Apumzike, inakuwa ni bora zaidi. Msiwashurutishe. Kwa ufupi ni haya. Naam. Nani kachukua? Tulisema ni watatu.
Shehe, nilikuwa naomba niulize kuhusu jambo lilolisema la kijiji.
Naam. Amewashinda ujanja, amepapua.
Kawaida, naam, kawaida mimi ninavyojua kijicho maanake nini?
Naam.
Tukitafsiri kwa Kirundi, kwa sababu nimeshasikia taarifa za mtu wa kijicho, anaweza kukuta mtoto ni mzima, kumwangalia tu bila yeye kujua, mtoto ana kama vile anaenda kufa. Pili, anaweza kukuta mazao yako pale, kuyangalia tu hivi mazao yanakauka. Maanake kwa Kirundi kizuri huyu tunaweza kumuita aterumwako na ule mkosi
Oya. Oya, okay, oya kabisa. Oya, oya.
kwa sababu sasa na umesema mkosi sawa sawa, na nitafurahia ukinipa tafsiri nzuri ili nielewe.
Iyo nsiguro sio. Naam, asante sana.
Halafu kingine mimi nilikuwa najua ambapo ni hapo hapo kwenye kijiji, siendi mbali. Nilikuwa najua ambapo hakuna nani baraka, kawaida panakuwa na mkosi.
Naam. Balando mkosi.
Ambapo hakuna baraka
Balando mkosi. Kwenye Kiswahili chetu kibovu. Baraka.
ndiyo
Yaani pakikosa baraka,
hiyo sehemu manake hakuna mtu, manake ili jambo mkosi au mwa.
yani wewe igihushanye cha baraka numwako.
Kwa hiyo na salamu alaykum.
Gezao. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetufunza hakuna mkosi. Ikintu cyitwa umwako nikibaho. Kuko uko Imana yabiteguye nta kiba ku isi kiretse yuko kiba giteguwe n'Uhoraho. Erega ni byizana nibibera ubusa, mugani w'Abarundi. Hakuna kitu kinatokea isipokuwa Mungu amepanga. Mkiarabu ndio anasema vizuri. Mkiarabu anasema masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Icho Imana ishase yuko kiba kiraba.
Icho idashase yuko kiba ntikiba. Sasa huyo mkosi umetoka wapi? Chaguo mwako. Kwa hiyo hilo swala la mtoto ukimtizama anaumwa, mavuno, mali ya mwenzako ukitizama vibaya au na nini inaangamia. Ni hadithi Mtume alisema al-ainu haqqun, sio mwaku, sio mwaku. Kijicho kinaathiri.
Mkirundi nione kijicho.
Umviriza ndaguha n'umuti.
Yes.
Mtume akatuambia hivi, ukiona neema ya mwenzako yoyote ile, neema yoyote, inaweza kuwa ni mali, inaweza kuwa ni afya, inaweza kuwa ni kitu kizuri, inaweza kuwa ni mtoto amepata, neema yoyote, juu kijicho chako kisimgusi, musabiri dua. Hapana kusifu. Ikosa dufise tunasifu. Iyi modoka ni nziza, umurima urabereye ijisho, hapo ndo analeta hiyo kijicho.
Kumbe kila mtu anacho.
Kila mtu anacho.
Sawa.
Dawa ni nini sasa? Dua. Sasa umeona mwenzako ana shamba lizuri, unavuka unasema Masha Allah, nkuko Imana yabishase, wala haula wala quwwa illa billah. Alikuwa hana ujanja wala nguvu ya kupata hivi, hapo ndo akimgusa. Lakini ukianza wewe kutapa, la, acha apate bwana, ni leo alitafuta huyu, ataharibikiwa. Lakini kile chitku mwako ni kibaho. Maana kuna wengine wanaanzaga, nimeoa mwanamke nimefika na homba, yuko na mkosi. Au wengine mwanamke, mimi nilikuwa na mali yangu, nimeolewa tu na ule muadhini. Ya, hakuna mtu ambaye yuko na mkosi, ni bibaho. Kwa sababu kila kitu amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dawa ni hiyo, ni dua. Masha Allah, wala haula wala quwata illa billah. Kwisha.
Mimi nilikuwa najua huyu wa kijicho kuna mtu anazaliwa nacho hivyo hivyo kwamba sio sisi wote.
Yaani majambo make si umuntu umwe, kama ukutumia hii dua kitamgusi mwenzako. Icha kabiri, anapokuwa mtu anakusifu sasa, wewe mrudishe kule kwenye dua. Maana kuna mwingine anakuja anakuambia bana wewe kwa kweli na leo ni aje? Leo naona machi ilikuwa nzuri kuliko abantu bakina mpira. Naona mmefunga, nasikia umefunga goli bana la ajabu. Unasikia wengine mpumbavu, kama sio mimi ningefunga mwingine na ningefunga. Kitakushika. Lakini wewe akikusifu rudisha kule. Bana naona ulifunga, alhamdulillah. Mungu ameniwezesha. Kwa sababu bila Mungu wewe ni kitu gani? Wewe si sio lolote. Naam.
Naam, ulitusomesha hapo
Maliza fule ulize tumalize, maana maswali yakiwa mengi mta.
mwanzo ya kuwa mtoto kama haswali, wewe baba unaweza ukaweka nadhira, mimi sinto,
Sijasema nadhiri. Nadhiri umeitaja Aha.
unaweza ukamfahamisha mimi sinto kusemesha kama uswali. Sasa pindi ule mtoto anarudi anaswali, vipi wewe utatoa kafara ya kiapo?
Kama uliapa. Hapo si umesema tu. Mimi nilisema kama uliapa. Kama uliapa utatoka.
Unasikia hapo unakuwa unaruhusiwa kumwambia hivyo bana, mimi sinto kusemesha.
Sisi wa baba zetu miaka ile walikuwa wanatuambia hauli kama usali. Mpaka kabla hatujawa na ikhlas kwenye matendo, tugikura. Tulikuwa tunaenda msikitini kusali sala ya dhuhuri mfano. Hata umecheza na wenzako kule nyuma unasali sala zako za ujanja ujanja. Lakini ukimwona baba yuko anaongea na wazee wenzake pale, unajifanya kwenda kutoa salamu alaykum ili akuone tu kama umesali usikose msosi. Na yalitusaidia alhamdulillah. Na chakula cha usiku tulikuwa hatukili mpaka tumetoka msikitini. Na mzee akikukosa utajieleza. Sio watoto wa leo. Wa leo kuna wakati mzee usali mzee mimi nisalia 19 kumbe akikusali. Lakini wakati wetu tu misikiti ilikuwa inahesabika, utalazimika ukasali penye baba anasali ili baba akuone ndio utakula. Na yalitusaidia mpaka leo. Alhamdulillah, Mungu atulindie wazazi wetu. Kwa hiyo umejipa na wewe. Alhamdulillah. Aya, uliza limoja.
Unazungumzia hii hadithi kama leo. Katika mariwaya yenye ikajifucha ni ipi yenye ni kauli rajih ya mariwaya zote?
Hadithi zote ni sahihi. Tumetoa tu maneno kuonesha wapi watu huwa wanajidanganya. Sawa na riwaya.
Tumesomeshwa kwa leo tuko 70,000. Yaumul qiyama atasimama kila kwa hiyo 70,000 washika watu elfu elfu. Kila nyuma watu wengine 70,000. Sasa wewe umetuambia kila mtu mmoja na watu 70,000.
Naam, ni watu miliari 4 na milioni 900. Tuombe tu Mungu tuwe ndo la muhimu.
Tena tuombe kwanza, mimi na wewe tutangulia fungi na wewe nyuma. Sema amin. Mpe ule kaka kwa. Limoja tu, maana muda umekuwa mbaya.
Naam. Nitakuulizia katika utaratibu tunaotumia Waislamu katika
Tia hapo.
kuzika ndugu yetu Muislamu.
Na kuzika.
Huwa kuna sehemu tunatumia mwanandani huu umeweka kama mfereji mfano hivi. Alafu tunaweka mbao juu. Hapana huwa kuingiza ndani.
Wanaweka katikati.
Wanakuwa ya pembeni kidogo, afu ndio unakuwa mwanandani.
Alafu wengine ukoaje? Wengine mwana ndani ukoaje?
Kuna kwaga wengine wanachimba wanamuingiza kwa ndani, afu mbao zinaweka kwa wingi.
Nimekuelewa. Parakuwa na wengine wanachimba katikati.
Na wengine watao tukamatia hata na wewe katikati.
Naam.
Sasa wakati wanamuingiza mauti wetu pale wa Kiislamu, huwa wanamlaza pale, wakishamlaza wanatia mbao juu afu na majani. Sasa nitaka kuulizia swali langu liko hapa. Tumeshamweka mle ndani, ila kuna watu wako mle ndani. Sasa tumeshamweka lakini tunataka kuomba mbao, alafu kile kichanga ule udongo unamwangukia yeye.
Kia.
Tutafanya tutamtoa tena tutengeneze mwanandani mwingine au tunaacha tule udongo pale tunaweka na mbao juu?
Asante sana, swali zuri. Ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallama alitufunza akatuonesha kwamba sisi Waislamu kwenye hadithi sahihi Mtume asema allahdu lana washaqqu laysa alaina, akasema mwanandani ndio tunatumia sisi Waislamu. Ama mferegi, mimi naita ni mferegi, maana yake ni ule mwanandani unakuwa katikati ya kaburi. Kuna watu wanachimba kaburi alafu hawatii mwanandani kuukuta wala huku pia umesema we hapa hapa katikati hapa. Sijui kama mshaga iona hiyo. Ndio wanauchimba. Ile dini imetukataza. Sisi wa kwetu lazima uende kupembe. Tena kwenye ule ukuta ambao unaelekea kibla. Ndio unakwenda. Ima muweke pale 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 kupembe chini, au kama ni udongo mgumu. Kama ni udongo mgumu, msiweke hapa kisi tunawekaga sisi. Chimbeni huko. Ili sasa mtamuweka au ameingia huku ndani. Alafu zile mbao mnaombaga na majani ndio mzibe hapa hivi. Nimeeleweka? Huyu unachimbwa hivyo kama udongo ni mgumu. Kwa hiyo kama unaona Burundi tunachimba hapa, ni juu tunahofia ni mchanga, kwamba tukienda humu itafanyaje? Kitabomoka. Ndio maana tunachimba hapa. Lakini sheria yetu ni hiyo eneo. Ndio anauliza swali, kisha awekwa sasa pale na wale wenye wako mle ndani, kabla ambao hazijaenda, ili wafunike pale juu, inabomoka sawa na lugha yake. Ninachotaka kujua mimi inabomoka sehemu gani?
Inabomoka sehemu inamlalia mauti.
Sehemu gani? Maana kiko hivi.
Tunaona iko hivi. Hii sehemu yenye watu wanashimamaga ndio panamwangukia yeye.
Ah, okay. Yaani hapa penye wamesimama wenyewe. Watatoa tu na micha na mkono, tangia hapo hata ije itabomoka ni ndogo. Kwa sababu kama ulishachunguza vizuri pale wanakaaga wamechuchumaa, mkumuingiza mwanandani ni kaeneo kadogo.
Sikusudii kadogo, mimi sikusudia umeanguka wa kutosha.
Nimeshakuelewa. Kama utaanguka wa kutosha wa kumfunika ndo watatoa. Lakini kama utaanguka wa kutosha ambao utakuwa nyuma ya mgongo wake, sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu yule mwanandani mauti wa Kiislamu tunapomweka hatumwekagi chale. Tunamwekaga kwamba umbele wake, huyu umbele unabana kwa huyu nini? Ukuta. Kwa hiyo kama patabomoka, ikabomoka ni kipande kinakuja kubana wapi? Nyuma ya mgongo wake, hakuna tatizo. Umeelewa vizuri? Tatizo litakuja kama hiki kipande kitakuwa kikubwa kikafunika, ndio lakini kama ni hapa nyuma sio tatizo.
Mimi nakusudia kumfunika.
Watatoa kwa sababu kwenye hikma ya mafunzo anatakiwa mle ndani awe kama vile yuko libre, ndio maana watatoa. Lakini kama ni nyuma hapa la, kwa hapa nyuma tutamwacha alafu aende. Kikubwa ni nini mpaka ili swali lije? Kaka, kikubwa ni matendo ya mtu. Sawa ubomokewe, sawa usibomokewi, sawa wenye kupiga vipawa wawe wengi, sawa wawe wadogo, kama haukujiandalia safari ndugu, ni bure. Maana kuna watu huwa tunawatazama makaburini, tunawaangalia, unaviona tu kama hawa bado hawajaelewa. Waislamu wengi wana tabia, tukienda kuzika mtu anahisi kama hajapiga kipawa kuna sababu bado hajazipata. Na ndio maana utaona ni kimoja cha pili umedakwa. Kwa sababu wao wakielewa wanajua lazima na mimi nifanye nini? Sio lazima.
Sio lazima kila muumini kuzika afukie, sio lazima. Ni fardhu, ni kifaya. Yaani hata kama ingewezekana wakawepo watu wenye nguvu kama walivyokuwa kaka zetu zamani. Maana nakumbuka Ruvumera tulikuwa na kaka yetu miaka hiyo. Sijui kama bado hizo nguvu zipo. Alikuwa anaitwa Fobor. Alhamdulillah, wakati walikuwa na nguvu. Kama bado ziko zile nguvu sijui. Kama wako watu kama wale watatu wanaweza kujisinye, sio probleme. Lakini utamwona na wengine anatoka huko nyuma. Na wengine anaona kwanza hichi kipawa kinanipotezea muda. Umwe kwamba nani kakufunza? Sio lazima. Alafu dini na sunna ya mtume wetu Muhammad, jamani, sio mbao, sio majani. Kama tunafanya vile ni kwa sababu ndio hivyo tena, ile ya Kiswahili ukikosa la mama unafanyaje? Lakini sunna ilitakiwa kila kitu mle kiwe udongo. Kwa hiyo vile tunamuweka mle, ilitakiwa na pale juu pazibwe na matafari ya tope. Vile mnaitaga brick adobe, vile vikubwa vile vya tope. Tena wanachuoni wakaenda mbali wakasema yasiwi ya kuchomwa. Juu ya kuchomwa imepita kwenye nini? Kwenye moto. Iwe ni vile. Kwa hiyo kama ingekuwa ni sehemu ni udongo, pale mnasemaga leta mbao, tugeuka matafari hivi. Ndio kisio naweka ile fasi umesema panabomoka na huku kwenye nini tunaenda hivi. Basi biashara kuisha, alafu tunaanza udongo, tunaanzia huku pembeni mpaka ufike kwenye ile niveau ya matafari, tunaendea juu. Kwa sababu ni baada tu siku ya tatu kwenye hadithi alisema Mtume, hadithi iko humu. Mtume alisema awwal ma yantani min al-insani fi kabrihi batnuhu, la kwanza linalopasuka kwenye kiwiliwili cha binadamu ndani ya kaburi ni tumbo lake. Kisha Mtume akatoa nasaha akasema, atakayeweza kati yenu siingizi ndani ya tumbo isipokuwa cha halali. Kwa hiyo tumbo ndio linaanza kupasuka kabla hata ya jicho. Kaka, pale ni pazito pale, wallahi pale ni pazito. Pale ni pazito pale. Mtume mwenyewe alisema wazi kwenye hadithi, laiti kwamba nisinge kuhofieni udhaifu wenu. Anamwambia maswahaba, hapana mimi na wewe. Anasema laiti kama nisingehofia udhaifu wenu, la da'utu Allah an yusmi'akum ma asma min ashabil qubur, ningemuomba Mungu akufungulieni msikie ninayoyasikia mimi katika haya yanawapata watu huko makaburini. Yeye mtume alikuwa anasikia wenye kupiga kelele, wenye nini anasikia. Sisi hatusikii, kwa sababu na wengine pale kama labda tungesikia wengine wangezimia. Kaka, pale ni pazito. Dawa ni nini? Maandalizi huku yatosha tu maneno ya mtume, na ndio maneno yangu ya mwisho aliposema alqaisu bandana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ni yule ambaye anaikontrol nafsi yake kisha akayatenda na kuyaandaa atakayomfaa baada ya kufa. Basi alafu tukumbuke ya kwamba tumebakiza muda mdogo sana kuishi duniani. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan salihan mutaqabbala ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.